Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Bwana leo amenipa neema nikuletee ujumbe huu. Maisha ya kiroho siyo ya kutia huruma, ni ya kulipa gharama. Maisha ya kiroho ni ya kulipa gharama, siyo ya kutia huruma. Tukamwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi somo hili ambalo Bwana unalipitisha kupitia kinywa changu, ninakusihi mtu mmoja akatiwe moyo, mtu mmoja akabadilishwe, mtu mmoja akawe na kiu na shauku ya kulipa gharama na kukutafuta wewe kila wakati, kwa kadri ambavyo Bwana utamjalia neema ya ajabu moyoni mwake, hila za shetani zikashindwe dhidi yake katika jina la Yesu, amen. Maisha ya kiroho siyo ya kutia huruma, ni ya kulipa gharama. Mwana wa Mungu, maisha ya Mkristo ni ya vita vikali sana, ni ya vita vikali sana. Mkristo yoyote aliyekubali kumpa Yesu Kristo maisha ana vita masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, siku 28 au siku 30 kwa mwezi au 31 na siku 365 kwa mwaka. Kila itwapo leo adui halali anapambana. Wewe unayenisikiliza ambao wewe ni Mkristo, umekubali kumpa Yesu maisha. Wale ambao hawajampa Yesu maisha, wao wako chini ya kongwa, kwa hiyo hakuna vita yoyote. Ila wewe uliyemkubali Yesu ujue kwamba una vita siku 7 kwa wiki, siku 30 kwa mwezi, masaa 24, masaa 24, dakika 60 kwa kila saa. Kwa shetani anapambana na wewe. Kwa hiyo maisha ya kiroho ni ya mapambano, ni ya kulipa gharama, sio ya kutia huruma. Kutia huruma ili uhurumiwe. Jamani napitia kwenye vita, jamani napitia kwenye mapambano. Hamna cha, yani hamna cha ku. Ndio maana Biblia anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Unatakiwa kujipa moyo kwamba nitashinda kwa jina la Yesu. Kama Yesu alishinda na Yesu yuko ndani yangu, na mimi nitashinda kwa jina la Yesu. Unajua watu tumepokea injili lele mama, tofauti na injili ambayo ilihubiriwa na mitume. Mitume ukisoma, wanaosoma Biblia utaona kwamba walihubiri injili kwa machozi. Mtume Paulo anasema sisi tumewekwa kama kondoo, watu wa kuuawa, watu wa kuchinjwa, tumekuwa kama tamasha. Yaani ni watu ambao walijitia moyo kwamba wao watahubiri injili kwa gharama yoyote. Anasema sionee ya injili, maana injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Alafu anakuambia nawiwa na Wayunani, nawiwa na Wayahudi, nawiwa na matajiri na maskini. Ninadaiwa, anasema ninadaiwa kuhubiri injili. Ni watu ambao walihubiri injili, wengine walikatwa mapanga, wengine wali tupwa kwenye hifadhi, yani wali vifo vya ajabu sana mitume walikufa. Yaani ukiangalia injili hii imetufikia kwa gharama kubwa sana, na unapata wasiwasi unapoona injili inahubiriwa kirahisi sana na watu wanahubiriwa kirahisi sana na wanaishi kirahisi sana, hawataki kuishi maisha ya kumaanisha kulingana na uzito wa injili hii tuliyoipokea, ambao ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sema amen, mwana wa Mungu. Haina haja ya kucompromise. Sikiliza, watu wana compromise katika injili. Injili haina haja ya kucompromise. Biblia inasema mpingeni shetani atafanya nini? Atawakimbia. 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 Hii injili tunaipokea haina haja ya kucompromise. Ni injili ya kusema sitaki kuwa kama wengine, sitaki kuwa mzinzi kama wengine, sitaki kuwa mlevi kama, sio kusema wewe. Kuna injili ya shetani ambayo imeingia katika dunia leo kusema wewe ni mwanadamu tu, huwezi ukaishi bila kutenda dhambi, hakuna wezaye kushinda dhambi. Haiwezekani bwana, huwezi ukaishi bila uzinzi. Ni mahubiri ya kishetani ambayo kwenye dini tulikuwa tunasema usiziangalie dhambi zangu, ila tu imani ya kanisa lako. Kwenye dini tulikuwa tunasema hapa hakuna cha usiziangalie dhambi, hapa ni kufanya vita hata ikiwezekana kumwagika damu, kuwezekana kumwagika damu, kushindana na dhambi, kushindana na dhambi. Kusema siwezi kutenda dhambi sio kwamba unajidai. Yesu mwenyewe anasema, Biblia inasema hivi, atendaye dhambi hakumuona nani? Hakumuona mwana. Na mimi nasema katika waraka kwanza Yohane sura ya 5 kuanzia mstari wa 4 na 5 na kuendelea, Biblia inasema kwamba mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni nani mwenye kushinda ulimwengu? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Huyo ndo mwenye kushinda ulimwengu.
Tumejaa kizazi cha kucompromise. Nimeanguka jamani, mniombee, nimeanguka, nimeanguka, umeanguka kila wakati, unaanguka anguka. Umekuwa kizazi cha kucompromise kila wakati. Unatakiwa kupambana, kushinda dhambi, kushinda vishawishi. Sema amen. Kwa hiyo nakwambia kusema siwezi kutenda dhambi haimaanishi kwamba shetani hataleta majaribu. Narudia tena, kusema kwa mfano mimi nasema siwezi kutenda dhambi, haimaanishi kwamba shetani hataleta majaribu kwangu, hataleta vishawishi kwangu, hataleta matatizo kwangu, au hataleta kwako. Ataleta. Disikilize Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24 na kuendelea. Utasoma Biblia pale. Biblia inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Yeye alisikia neno langu na kulitendea kazi atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Umeona hapo? Umeona hapo? Na yeye asiyelisikiza neno la Mungu, kinyume chake atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mchanga. Lakini baada ya hapo Biblia inasema mafuriko, upepo na dhoruba vilipokuja havikuangusha ile nyumba ya kwanza. Lakini nyumba iliyoanguka ni nyumba ngapi? Nyumba ya pili. Sikiliza nikwambie ufunuo hapa naopata hapa. Maana yake ni nini? Wote wawili, aliyejenga nyumba kwenye mwamba na aliyejenga nyumba kwenye mchanga, wote wanapitia kwenye vishawishi, wote wanapitia majaribu, wote wanapitia kwenye tufani, kwa sababu shetani hakuachi. Biblia inasema alimwacha Yesu kwa muda, alirudi tena Getsemana pale, alirudi tena. Alirudi tena mpaka ikiwezekana Baba akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Alirudi tena. Wakati Yesu amemshinda shetani majaribu, alipomjaribu kwamba geuza jiwe liwe mkate, Luka malaika watakudaka, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe, akinukuu maandiko katika ile Zaburi ya 91. Wakati Yesu amemshinda, Biblia inasema shetani akamwacha kwa muda. Sikiliza, si kwamba kujengwa juu ya mwamba ndo hauna majaribu. Eti kuwa na Kristo ndo hauna majaribu. Sikiliza, kuwa na Kristo si kwamba ndo hakuna matatizo. Matatizo yapo, ila Bwana atakulinda matatizo yasikuathiri. Bwana atakulinda utoke katika matatizo salama. Na ndio maana Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sintaogopa nini? Mabaya. Kwa nini? Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. David Say. Sikiliza mwana wa Mungu, kuwa na Bwana, kuwa na Yesu haimaanishi kwamba sasa wewe majaribu ndo basi tena, ndo majaribu yameisha. Hapana, ile nyumba iliyojengwa juu ya mwamba nayo zoruba inakuja, upepo unakuja, tufani inakuja, ila kwa sababu imesimama juu ya mwamba, nataka nikwambie haiwezi kaanguka. Nyumba zinazoanguka kwa sababu shetani anatesti kila kitu. Shetani anajaribu rais, anajaribu waziri mkuu, anajaribu makamu wa rais, anajaribu wabunge, anajaribu viongozi unaowajua wote, anajaribu mababa, mamama, anajaribu wachungaji, manabii, anajaribu kila mtu. Kama alimjaribu Bwana, anashindwaje kwa askofu? Anashindwaje kwa mama mchungaji? Anashindwaje kwako? Kwa hiyo anajaribu kila watu. Ninarudia tena, wokovu tulio nao sio compromise, ni wa kulipa gharama. Tujue kwamba tupo kwenye vita, tupo kwenye mapambano. Haina haja ya compromise kwamba jamani mimi ni wa hivi hivi siwezi nikashinda. Haina haja ya compromise. Ujue kwamba tupo kwenye vita. Shetani hatakuacha eti kwa sababu naye Yesu. Shetani hatakuacha eti kwa sababu naomba masaa 3 kila siku. Shetani hatakuacha eti kwa sababu nafunga. Atakujaribu. Lazima imani ipimwe. Imani inapimwa, imani inatestiwa. Kazi ya shetani kutesti imani. Je, amesimama? Alimtesta hadi Ayubu, atashindwa kwako? Anaenda kwa Ayubu, alivyomshindwa anaenda kwa Mungu, anamwambia, Mungu anapomuuliza anasema si kwa sababu mmemzingira pande zote, mmembariki, si nini? Anasema visingizio. Kwa hiyo alimjaribu kwenye imani ya vitu ambavyo Ayubu anavyo, akaona Ayubu iko imara. Akamjaribu ukaona yuko imara. Kwa shetani hata kuacha eti kwa sababu wewe umeokoka. Ndo vita vimekolea. Na shida ya nataka nikwambie watu hatujui shida moja ambayo shetani uko nayo na Wakristo. Shetani anatafuta sana Wakristo. Kila kukicha anapanga mikakati ya waangamizi wa Kristo. Hakuna watu wanaotafutwa zaidi ya Wakristo. Pinga uwezavyo. Pinga uwezavyo. Shetani anatafuta Wakristo waaminifu, wazishikao amri za Bwana wetu Yesu Kristo na ushuhuda. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Anasema kwamba mafuriko, zoruba ilipokuja, nyumba moja ile ilianguka na anguko likawa kubwa, lakini ile nyumba nyingine haikuanguka. Kwa nini? Ilijengwa juu ya nini? Juu ya mwamba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nyumba ya juu ya mchanga na nyumba ya juu ya mwamba zote mafuriko, upepo ulipita. Kwa hiyo shetani anamjaribu askofu, narudia, anamjaribu shemasi, anamjaribu mheshimiwa yeyote unayemjua, anamjaribu mtoto yeyote unayemjua, hata watoto anajaribu, kila kitu anajaribu.
Kwa hiyo jambo la kufanya ni kupinga roho za vishawishi, au jambo la kufanya, ndio maana nasema na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri ili tupate rehema na kupewa neema. Ibrania 4:16, na kupewa neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Kwa nini tunakaribia? Ili tunapofika kwenye hiyo dhoruba tuwe na uwezo wa kustahimili. Ndio maana Paulo anasema katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea, utasoma pale ile Timotheo wa pili sura ya 4, na kimbizana na muda ili wewe uweze kunielewa. Wengine clip ikiwa ndefu sana msikilizi. Kwa hiyo anasema Paulo anasema hivi, sikiliza mwana wa Mungu, anasema hivi, vita nimevipiga. Vita nimevipiga, imani nimeilinda. Anaanza kueleza, umeona? Vita nimevipiga, imani nimeilinda. Anaeleza namna ambavyo alikuwa anapigana hapa na hapa ili kuilinda imani. Ngoja nikusomea haraka haraka ili ujue kwamba tupo kwenye vita. Haina haja ya compromise kwamba imani ni vita. Ninarudia tena, imani ni vita. Hakuna haja ya compromise hapa, kujitetea tetea. Ingia kwenye vita. Ingia kwenye maombi. Jitoe, jizabiu. Mbona mawakala wa shetani anajizabiu? Mawakala wa shetani anajizabiu, wewe unashindwa nini? Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani inalindwa, vita vinapigwa na mwendo unamalizwa salama. Sema ameni mwana wa Mungu. Sema amina kubwa. Na ndio maana utamwangalia huyu Paulo ambaye hakuwa na haja ya compromise. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 12. Wengi wao wanaruka mstari wa 13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kusema unaweza nini ndugu? Naweza yote na wala hujui. Hebu rudi mstari wa 12 uone nini Paulo anasema. Paulo alikuwa anasema ninajua kushiba, najua kuona njaa, najua kuwa na vingi, najua kupungukiwa. Anaeleza hali yoyote iliyoipitia Paulo, hali yoyote. Anasema katika hayo yote, hayo yote anajua. Ndio maana akasema hivi Paulo, akasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Anitiaye nguvu. Hiyo ni Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12. Sikiza. Ukisoma mstari wa 11, ni kuanzia mstari wa 11, nisikize vizuri. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Mstari wa 12, najua kudhihiriwa, sikiliza, najua kudhihiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa. Amefundishwa na nani? Hii dume inamwambia nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Ndio Injili inavyotufundisha, tukiwa na chakula na mavazi tutarizika. Tukiwa na riziki, tukiwa na chochote kile tutarizika. Tulale njaa sawa, tuendelee na kumwabudu. Tutaendelea kusema Yesu ni Bwana. Eti kwa sababu tuna Yesu ndo tutakuwa na kila kitu, hatutapata shida, hatutapata matatizo. Injili iliyokuja, injili ya ustawi. Sikiliza kwanza, niishie hapa nikwambie kitu. Nitaendelea. Injili ya ustawi, prosperity gospel. Injili ya ustawi iliyoingia katika kanisa la leo. Injili ya ustawi, ya mafanikio. Njoo, Bwana atakupa gari, Bwana atakubariki. Imeharibu kweli ya Mungu na imeharibu watu wengi wasiishi katika utakatifu. Ni utaangalia wale wote wanaohubiri injili ya prosperity mara nyingi sana, si wazalau wala si wasemi, la hasha. Nisikilize vizuri na nielewe. Kuna nafsi moja ambayo Bwana anaitafuta hapa ya thamani sana. Unaweza ukawa wewe. Watu wengi sana kwenye haya makanisa ambayo yanahubiri prosperity, kaangalie, dhambi hazifuatiliwi. Dhambi hazifuatiliwi. Wao wanachokifuatilia ni maendeleo ya kimwili. Ndiyo, Biblia inasema mpenzi na kuomba ufanikiwe. Na hiyo ni waraka wa kwanza Yohane sura ya 3:1 mstari wa 3. Mpenzi na kuomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako inafanya nini? Inavyofanikiwa. Sikiliza, ameanza na nini? Roho yako. Kinachotakiwa kuanza ni roho, alafu mafanikio ya nini? Ya kimwili. Lakini watu hawa wanakimbilia mafanikio ya kimwili, wanaacha mafanikio ya roho. Ndio maana angalia alichokisema Yohana, anasema mpenzi na kuomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile, have you seen that comparison? Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sikiliza, kama roho inavyofanikiwa, roho inafanikiwa.
Kila wakati pokea magari, pokea majumba, pokea mke, pokea. Sikiliza mhubiri wewe unayenisikiliza, sio kila anayekuja kanisani kwako anahitaji gari. Nishasema mara nyingi, wengine wameendesha magari sana, wamebadilisha magari sana. Sio kila mtu anayekuja kanisani kwako wewe mchungaji wewe basi anahitaji baraka. Wengine kama ni baraka wanazo, wana fedha, wana mali. Wana mali, wanahitaji tulizo la moyo, wanahitaji comfort, wanahitaji mioyo iliyojeruhiwa iwe salama, wanahitaji mbingu. Tena nikwambie, kwa nyakati hizi tulizo nazo, watu wengi wanahitaji mbingu. Watu wengi wanahitaji mbingu. Kama ni fedha, ni mali, dunia wameila sana. Wanahitaji mbingu. Wamechoka na hii dunia, wamechoka. Of course niwaambie nini? Watu wamewachoka. Sema kwa sababu nao kwa sababu wanafata mkumbo. Wengine wamechoka, wanahitaji injili ya kweli ya kuwavusha waende mbinguni. Wewe unayetaka kwenda mbinguni, usipoteze muda. Usipoteze muda na kupambana. Ni mwaka wa kuendesha gari, mwaka wa gari, kuendesha gari wapi? Magari utaendesha mpaka utachoka. Ndio maana Yesu alisema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni na haki yake, alafu mengine mtazidishiwa. Yesu alichokitaka ni watu waanze na roho. Ndio maana Ayubu anasema hivi, mjue sana Mungu uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Sikiliza, mafanikio bila kumjua Mungu ni tatizo, ni hatari, ni maumivu, ni majuto. Ninarudia tena, mafanikio bila kuwa na Mungu ni karaha, ni shida. Kuna watu wana mafanikio bila Mungu, wanateseka kila itwapo leo, hawana amani, hawana tulizo ya moyo. Kwa hiyo mafanikio bila Mungu, nataka nikwambie, ni tatizo. Ni tatizo. Mjue sana Mungu, uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Nataka nikwambie wewe unayemtafuta Mungu, hata kama unaona kuna hali ngumu, kuna uchumi haueleweki, hauendi vizuri, ni swala tu la muda. Usife moyo, ni swala tu la muda. Hivi vitu vinavyotamaniwa na mataifa utavipata. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Hagai sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 kuendelea, Biblia inasema bado kitambo kidogo tu, mara moja tena, bado kitambo kidogo, nitatikisa mbingu, nitatikisa ardhi, nitatikisa bahari. Vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja, vitakuja, vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja katika nyumba hii, katika nyumba hii. Na anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utazidi utukufu wa kwanza. Alimada unaendelea kulishika neno, unaendelea kuwa mwaminifu, unaendelea kuwa mwaminifu na Bwana. Ni issue tu ya muda, ni swala tu la muda. Na tusema hivi, ni swala tu la muda. Kwa sababu nisikilize vizuri. Ninyi wahubiri wa mafanikio, wahubiri wa mafanikio, mnaosahau dhambi. Sikiliza, hakuna mtu yoyote aliyempokea Yesu atakayefanikiwa akiwa ndani ya Yesu Kristo ukiondoa kitu kinaitwa holiness. Why? Holiness and prosperity vinaenda pamoja. Ninarudia tena, utakatifu na mafanikio ndani ya Kristo vinaenda pamoja. Wewe unahubiri tu prosperity, unaacha holiness. Why? Wewe huoni kwamba unawadanganya watu? Ndio maana watu wamepigwa sana, wamepigwa sana. Ndio maana ukuta unamwambia kuna ubiri mtu akwambia mchungaji, yani mimi nimetoa sadaka sana, yani sijapona. Yani nimetoa sadaka huku na huku na huku, lakini bado maendeleo ni yale yale. Yani watu wametoa sadaka mpaka wamechoka. Sadaka za ukombozi na ukombozi. Wamekomboa mpaka mababu na mabibi, wamekomboa kila kitu. Lakini still now they are suffering with ancestors na hiyo mizimu. Hiyo demons hizo. Mpaka leo wengine wametoa sadaka sana, bado vifungo pale pale, umaskini uko pale pale, wanapambana, akipata 50,000 100,000 anatoa sadaka, lakini bado. Kwa nini? Kwa sababu bado mnahubiri mafanikio, mnaacha holiness, mnaacha utakatifu. Mnaacha utakatifu. Utakatifu ni jambo la msingi sana. Na ndio maana nakwambia usicompromise mwana wa Mungu. Ni jambo la msingi sana kwamba kushindia wokovu tuliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tumekabidhiwa mara moja tu. Sasa compromise anakuwa nini? Kwa hiyo nikwambie hivi, utakatifu vinaenda pamoja na mafanikio. Wewe uliye ndani ya Kristo, otherwise uko nje ya Kristo ambao unapiga ni kupige huko duniani, sawa, huko ambako ni piga ni kupige, unampiga huyu na yeye anakupiga, yani mnapigana huko duniani huko vikumbo, piga rushwa, piga milioni 200, milioni 500, piga bilioni 1, afa nakwambia ni hela ya mboga tu. Uko sawa, uko utatajirika, uko utatajirika tu, na utakuwa tajiri mkubwa, utakuwa na magari, utakuwa na masheri, utakuwa na wake wa kutosha, utakuwa na kila kitu. Lakini furaha ya ovu ni ya kitambo tu. Ni ya kitambo tu. Lakini nataka nikwambie jambo moja, wewe ukiwa ndani ya Kristo, ili uwe na mafanikio lazima ujumulishe ya mambo mawili: Utakatifu na mafanikio, holiness and prosperity. Na ndio maana utashangaa wanahubiriwa magari huku wanawake wamevaa visuali, huku wanaume nao wamevaa jinsi vimewabana kabisa. Hao mafanikio, napokea. I receive man of God. Prophesy, prophesy, pro. Can I pro? Can I pro? Prophesy man of God. I receive miracle. I receive miracle. Kuna mama mmoja nikiwa Moshi aliwahi kunishuhudia jambo moja. Akaniambia hivi, mchungaji, mimi kuna sitaji hilo kanisa na siko hapa kwa ajili ya kutaja makanisa. Akanambia kuna kama nitasahau baadhi ya vipengele Mungu anisaidie, lakini akawa anashuhudia akasema, ni wakati mchungaji anahubiri kwamba pokea fedha, pokea fedha, pokea fedha, anasema nilipokea kwa imani. Anasema ghafla nilivyoenda kuangalia nikashangaa nimeingiziwa milioni 2 kwenye akaunti yangu CRDB. Si NMB, si CRDB, nimesahau benki hapa. Ila alitaja akasema nimeingiziwa milioni ngapi? Milioni 2. Anasema nikamdanganya mchungaji maana ilibidi nilipe fungu la 10. Akasema ni kama nimemwambia nimeingiziwa milioni 1. Akalipa fungu la 10. Mchungaji akamwambia yes, Bwana amekutendea muujiza. Huo ni muujiza, muujiza. Si alimpa 100,000, si fungu la 10 nini, lakini ninachotaka kukuambia alikuwa ananieleza kwa habari ya aliingiziwa milioni 2 kwenye akaunti yake. Nikamwambia mtumishi wa Bwana, huo si wizi? Kwa nini usingewarudishia wa CRDB? Sema we, wakati ni muujiza. Sasa jambo, huyo ni mwalimu, huyo mtumishi, huyo ni mwalimu. Jambo la ajabu, kumbe wale waliokuwa wanaingiza fedha walikosea wakaingiza kwenye akaunti yake. Akafikiri kwamba ni muujiza Bwana ametenda. Kilichofuata ni kuanza kufyeka kwenye mshahara wake. Wakamwita, we mama, mbona umechukua hela hizi? Kwa nini hukuja kutuambia? Ah, nini? Na akajifanya, akajifanya, akajifanya. Of course yule aliyemuingizia hela aliingia kwenye hatia wakaanza kumgasi hadi kutaka kumfukuza kazi kwa sababu alikosea miamala, akamuingizia mtu asiyestahili. Lakini huyu mama kuwa mwaminifu, baadaye wakaongea, ikabidi aanze kukatwa kwenye mshahara wake. Akasema, mtumishi, ninajuta, ninakatwa wewe, nilikuwa na madeni mengine kujumlisha hii deni ya milioni 2, ninakatwa, ninabaki sina kitu. Have you seen? Ameingizwa kwenye hali ya madeni pasipo kujua, kafikiri ni muujiza. Pokea pokea hela, napokea, napokea. Zilivyoingia akasema ni za kwangu. Acha wizi wewe, sio za kwako. Muulize, umeingiziwa, muulize. Umeingiziwa, wewe sio mhubiri. Wala hujafanya chochote, unashangaa fedha zimeingia. Of course wachungaji, watumishi na watu wengine ambao unaona, kwa mfano kama mtu anaweza akaingiza hela, nikamuuliza hela ya nini, akaniambia bwana ni sadaka au ni nini, nikajua of course. Lakini sasa wewe mtu anakuingiza hela from nowhere, utaka hata kumuuliza, hujui mtandao atakuja kukata. Atapiga simu kule, ataambia fulani amepokea hela, utakapoingiziwa hela ataukata. Acha wizi. Hakuna kitu cha namna kama hiyo. Mwana wa Mungu jifunze. Hakuna vitu vya namna kama hiyo. Sema amen, mwana wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, itamsaidia nini mtu akipata ulimwengu na kupoteza hasara ya nafsi yake? Marko sura ya 8 kuanzia mstari wa 35, 36 na 37. Kuna hasara kubwa kuliko zote ni kupoteza nafsi. Hasara kubwa kuliko zote ni kupoteza nafsi, sio kuharibikiwa gari, sio kupoteza ndoa, sio kupoteza wazazi. Hasara kubwa kuliko zote ni kupoteza nafsi, kwa sababu hakuna mbadala wa nafsi yako. Yaani nasema hivi, hakuna mbadala wa wewe. Hakuna mbadala wa wewe. Sijui unanielewa? Si unanielewa? Kupata vitu na kukosa mbingu ni hasara kubwa. Narudia tena, kupata vitu na kupoteza mbingu ni hasara kubwa. Sema amen. Shida ni pale ambapo watu wanahubiriwa utajiri nje ya nini? Nimesema utakatifu. Hiyo ndo shida kubwa. Ukiona kanisa linahubiri mafanikio, mafanikio, lakini bado hawaangalii utakatifu, hawaangalii maisha ya dhambi, hawaangalii watu waishi katika kicho cha Mungu. Hilo ni kanisa la nani? Jiongeze mwenyewe. Sio kila kitu wahubiri tukwambie tumwaze, wahubiri mnasema. Jiongeze mwenyewe. Ni kanisa la nani? Jiongeze mwenyewe. Yesu alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Na ndio maana wakati Yesu anahubiri Injili, ilifika wakati mpaka Petro akajitokeza akasema enough is enough. Akasema Bwana, sisi tulioacha vitu vyote, tumeacha wake nyumba, tutapata nini? Aliona Bwana wakati wote anahubiri ufalme wa mbinguni. Jamani, mbinguni Anahubiri habari za mbinguni, habari za toba, tubuni na kuiamini Injili, ufalme wa Mungu umekuja, ufalme wa Mungu, the kingdom of God is at end. Anaeleza ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Mara mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake. Ah, jamani, Yesu mpanzi tena si tu na maisha duniani inakuwaje? Mara Yesu anaeleza. Anaeleza sijui wanawali 10, wanawali watano wapumbavu. Yesu, mbona uongelee masuala ya mafanikio? Why you are not speaking about the prosperity? What is the problem? Baada ya hapo Yesu akawaambia, ngoja nikusomee mstari. Dakika zangu zimeenda sana. Nakimbizana na wewe. Unaenda na muda. Ngoja nikusomee mstari. Marko sura ya 10. Marko sura ya 10, Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 39. Mstari wa 29, samahani wana wa Mungu, mstari wa 29. Sema amen. Mstari wa 29, Biblia inasemaje? Mstari wa 29 inasema hivi, neno la Bwana wangu Yesu Kristo linasema, Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Sikiza, kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati unyumba, ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na uzia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Hiyo ndio ufunguo wa prosperity, the seeking the kingdom of God. Sikiliza, anasema hivi, mtu yoyote aliacha mke, nyumba, kuacha si kwamba tunawacha tunaenda na, hapana, tusivizingatie sana kana kwamba ndio chanzo cha uhai wetu. Ndio maana ya kuacha, sio kwamba tunamwambia mke wangu basi nakuacha mimi, ondoka kwenu na mimi mume wangu ondoka. Hapana, hapana, hapana. Wakati mwingine sio kwamba yani wewe unavichukulia tu ndo. Kuna watu ambao mezao ni sanamu. Yaani mume wake akimwambia hamna kwenda ibadani, wahi kusikia mtumishi mmoja sema na shuhuda nyingi sana, anakuambia kwamba yani mimi mume wangu nikimuona yani anamuogopa mume wake utafikiri ni Mungu. Wengine waume zao ni sanamu. Nakwambia wewe mume wako ukiwa sanamu huna mbingu wewe. Yeye atakayemuona baba yake, mama yake au nani, atakayemuona kwamba yeye ndo huyo, Biblia inasema hanifai, hafai katika ufalme wa mbinguni. Hufai. Ndio hicho anachokisema, atakayeacha hivi, anasema atapata kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Cha kwanza unaviacha hivyo vitu kwa ajili ya Injili. Yaani uwe lazi, kama ni kwenye Injili uko lazi, unaweza ukatoa fedha zako, mali zako, unaweza ukahubiri bila uoga wote, bila hata kumwogopa mtu yoyote. Unaweza ukamfuata Bwana, unaweza ukawa unaomba, ukasema Yesu ni Bwana hata mbele ya mume wako, mbele ya ndugu, mbele ya marafiki. Anasema mtu aliyeacha hivyo vitu, anasema katika ulimwengu atapata mara mia, nyumba, wake, ndugu, utapata hivyo vitu, mke, utapata mara mia. Alafu anasema zaidi ya haya katika ule ujao uzima wa nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele. Ndipo angalau Petro akalizika. Akalizika. Sababu Petro alizoea kushikashika fedha. Alizoea kwa sababu alikuwa mvuvi, anashika na wavuvi wana fedha anapata, alizoea kuzishika. Sasa akaona Bwana aongelei pesa. Aongelee pesa huyu kwa nini? Mtumishi wa Mungu naye nisikiliza. Injili tunaohubiri ni injili ya utakatifu. Na injili ya utakatifu, mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba njia hii ni nyembamba, waionao ni wachache. Na ndio maana utaona injili hii inapigwa vita sana. Inapigwa vita sana. Na ndio maana ukikuta watu ambao wanahubiri, njoni, njoni, hatukatai kwamba hatuwatengi watu, tunachowaambia wanapokuja tunawafundisha njia ya utakatifu. Wanaishi katika maisha ya utakatifu. Na ndio maana wanakuambia wakati naanza injili watu waambia utapata hata mshirika hata mmoja, kwa sababu waishazoea wanawake mawigi, maeleni wanakuja kanisani, waishazoea. Sasa wanapoona unahubiri injili, wanajua kwanza utapata chochote, utapata hela, yani wanakudharau kwa sababu wanajua kwamba utapata washirika ambao watakutunza. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu anawainua watu kutoka sehemu hata ya mbali, hata ya mbali anainua watu, wanakutunza, wanakutumia fedha, wanakusaidia. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu. Nikwambia hata wewe mhubiri unayeogopa kuhubiri kweli, eti kwa sababu hautapata fedha, eti kwa sababu hautaishi. Nataka nikwambie unajidanganya bure. Nafsi hizo zitadaiwa na utatupwa kuzimu. Usiogope, hubiri kweli. Mungu aliyekuita atakutunza.
Mungu aliyekuita atakutunza hata kama akija watatu wakakimbia wanawake 50, ataleta wanawake waenda mbinguni ambao wanataka injili ya ustawi. Wakimbia wanaume 40, ataleta wengine waenda mbinguni wanaokubali injili ya ustawi wa kiroho na kimwili. Si kwamba sisi tunapinga maendeleo, tunahubiri ustawi wa kiroho na kimwili. Ndio maana tunahubiri utakatifu wa ndani, utakatifu wa nje, utakatifu wa nafsi, utakatifu wa roho, vyote tunahubiri ili watu wajue there is no prosperity out of holiness. Hakuna. Kwa hiyo mwana wa Mungu nikwambie, Bwana atakutunza kama Bwana anavyoendelea kuniinulia watu kutoka mataifa mbalimbali ndani na nje ya nchi, wanaendelea kusapoti huduma yangu na kunitunza. Paulo anasema si kwamba na vitu vyote, la hasha, nimejifunza kuwa lazi na hali yoyote. Hata mimi mwenyewe najifunza kuwa lazi na hali yoyote, nikiwa nacho sawa, sina sawa. Yesu ni Bwana na utakatifu nahubiriwa. Sema amen. Sema amina. Acha compromise hapa. Naja compromise. Injili tulio nayo sio compromise. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Hii injili nayo ibuka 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 hii, ibuka ibuka hii kwamba mtu aliyebarikiwa, mtu mwenye mafanikio, mtu aliye na upako ni yule aliye na gari, aliye na kitambi. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 5. Hata Samueli alipomuona Eliabu, Eliabu amepanda ni mrefu, mzuri wa uso, akasema yes, Masihi wa Bwana yuko hapa. Mungu akamwambia sio huyo. Akamwona Abinadabu akasema sio huyo. Akamwona Shama akasema sio huyo. Akampitisha watoto wake 7 wa Yese wote. Mungu akamwambia sio hao, nimewakataa. Lakini walivyomleta kijana mdogo huko mapolini huko, yaani wewe unaangalia huyu mchungaji ana washirika ngapi? Wawili, ana upako. Wewe unataka wachungaji wenye upako, ana gari, ana kitambi, ana nini? Wewe Mungu angalie kama unavyoangalia. Aliyetumwa kwako huenda kawa amevaa hata ndala tena zimetoboka toboka. Huyo ndo aliyetumwa kwa ajili ya wokovu wako. Lakini wewe unamdharau. Hata Yesu alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Alizaliwa kwenye hori ya ng'ombe, kazaliwa, wasema mfalme gani huyu? Mfalme gani azaliwa kwenye hori wa ng'ombe? Hata wewe ni mimi ni mjumbe, nimetumwa kwako nikwambie, acha compromise. Injili ya leo ni ya kutafuta uso wa Bwana. Nasema ana nini? Naanza kuangalia ana utajiri gani? Ana gari huyu? Mimi sina hata gari. Sina gari. Ana gari huyu? Mimi sina. Lakini kwa neema ya Mungu nitapata. Ana nini? Ana fedha. Wewe sikiliza ujumbe wa Bwana. Sikiliza, Mungu angalii kama binadamu angaliavyo. Mungu anauangalia moyo. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, Mithali 19:21. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Anasema katika kitabu cha Yeremia 17, anasema moyo wa mtu una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua? Mimi Bwana nachunguza viuno. Mimi Bwana naujaribu moyo na kuchunguza viuno na kumpa mtu kulingana kwa kadiri ya njia zake na kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. Mimi Bwana nauchunguza moyo. Bwana ndo anauchunguza moyo. Yaani unaweza kuona mafanikio makuu na nini, lakini ndani yako hutaki watu waone ufalme, hutaki watu waone mbinguni. You are pampering people. Injili ya kupampering, kwa ubiri ubiri soft soft. Hapana. Mwana wa Mungu, nakusii kwa huruma zake Mungu. Toa mwili wako kwa ajili ya Bwana. Toa nafsi yako kwa ajili ya Bwana. Toa roho yako kwa ajili ya Bwana. Acha compromise, utafute uso wa Bwana. Jidhiri mbele za Bwana, omba, tafuta uso wa Bwana kila wakati, na Bwana atakusaidia atakapoona jitihada. Na wapenda wanipendao watafuta kwa bidii wataniona. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom shalom. Bwana akubariki. Na karibu tena kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa. Sema amen.